Mpenzi watazamaji, kwa vile kipindi hiki ni Vox Pop ya maoni ya watu, na mimi nawathibitishia haya maoni ya Mheshimiwa JJ Mnyika kuomba miswada iondolewe, tulete mabadiliko kwanza madogo ya katiba, katiba ibadilishwe kwanza, alafu ndo tuje tubadilishe sheria. Naamini kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama msikivu, atasikia hizi sauti za watu. Vox Populi is Vox Dei. Turudi kwenye lile la kwangu sasa la binafsi ambao nililisema.
Ndio. Ndio.
Kwanza katika wale wabunge ukiondoa wale 19, yule mmoja ambaye amechaguliwa kwa jimbo kule Nkasi, je, mnamtambua? Lakini sasa kwamba jamani, huyu ni mbunge wetu, ama msimamo ule ule wa mwanzo kwamba hatutambui bunge, hatutambui ushindi, hatutambui washindi?
Tunamtambua kwa sababu hapo katikati tulifanya mazungumzo, kuna baadhi ya mambo tukapata matokeo ya mikutano ya hadhara, tukapata matokeo ya wakimbizi wa kisiasa kuhakikishiwa usalama, tukapata matokeo ya kuhusiana na baadhi ya kesi kufutwa, pamoja na kuwa bado kuna kesi watu wetu wako gerezani Njombe na wako gerezani Dar es Salaam vile vile tunavyozungumza. Lakini yalipopatikana matokeo madogo kwenye mazungumzo ya maridhiano, tukabadili kidogo msimamo kwa upande wa mbunge yule wa kuchaguliwa, na yeye kabla hata chama akijabadili msimamo, na ili ongezea chama kubadili msimamo wake, aliandika barua kukiomba radhi chama kutokana na msimamo wake aliochukua baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambao chama hakikuutambua. Kwa huyu mbunge mmoja tunamtambua, lakini wale wabunge 19 ambao sisi kwetu sio wabunge, sio wanachama wetu ambao tulishafukuza wanachama kwa sababu kesi yao ni tofauti. Tofauti na huyu alikiuka uamuzi wa chama wa kutotambua matokeo. Hawa walishiriki kugushi, hawakuteuliwa na chama, lakini wakashiriki katika uteuzi haramu na wakaenda kuapa katika kiapo haramu na wakawa bungeni kiharamu na chama kikawafukuza wanachama. Kwa hiyo kwa kuwa chama kimewafukuza wanachama na hawajarudishiwa wanachama wao, chama hakiwatambui, na tayari tumeshamwandikia barua spika baada ya uamuzi wa karibuni wa mahakama, na kipindi chenu mumtafute spika. Tulishamwandikia barua spika tukamueleza mahakama imekushamua, hakuna tena kesi mahakamani, na mahakama haijapinga uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama. Kwa hiyo uamuzi wa kamati kuu wa kuwavua wanachama uliofanywa tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2020 ni uamuzi halali kwa mujibu wa sheria, na tumemtaka spika wa bunge atekeleza uamuzi huo kwa kuwaondoa bungeni. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, spika hajatoa kauli yoyote kutekeleza uamuzi wa chama na wala hajaijibu hiyo barua ya chama. Kwa hiyo niwashauri tu wanahabari, mumtafute spika, kwa sababu mko eneo la bunge hili, mumtafute spika. Spika atoe kauli juu ya barua iliyoandikwa na katibu mkuu wa Chadema. Na leo ningekuwa na muda, naondoka tu mapema. Ningekuwa na muda leo ningekwenda ofisi ya spika kuwauliza ana kwa ana kwa nini mpaka sasa spika hajajibu barua yetu. Kwa hiyo kwa sababu wanahabari mpo na mtaendelea kuwepo, mumtafute spika atoe majibu.